Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana ya one term. Movement ya one term is very real, Mr. Speaker. Speaker, nataka nikaribishe mandugu zangu kutoka Mogadishu, karibuni kwa bunge. Kumbe Kakamega County hata kama iko last, tunakaa mzuri. Unaweza pita shamba eka 10 uone nyumba za watu zimejengwa, watu wanakaa. Uone posti ya stima inaingia na transformer pia ziko hapo. Jana tuliona mambo ya ajabu, gari zimeenda zimepita mashamba karibu eka 100, no stima, no house, no everything, no nothing. There is vumbi peke yake, Mr. Speaker. Barabara hakuna, is very poor road. Speaker, hawa watu nataka kuambia watu wa Mogadishu, mkikuja hapa Nairobi, kwa sababu ndio Singapore Ruto amewaambia, alijua kule kwenu ni Mogadishu na hapa mko Singapore, hapa Nairobi. Spika, nataka kuambia mandugu zangu, mkiangukia pesa mwache kununua maovu 200,000, mwache kukaa kwa nyumba bei kali na kule hamjajenga. Enda utafute hata mwekezaji ujengewe venye mimi PK Salasya alinijengea, nikienda naingia kwa nyumba yangu. Tuliona last year mtu ako na V8 na amepaki nyuma ya nyumba ya nyasi, anatoka kwa nyumba ya nyasi anaingia kwa V8. Why cannot you use common sense? Spika, jana ile kitu ilifanyika pale, jana ile kitu ilifanyika pale Homabay. Mimi kama Nuru Okanga nikuwa mrengo ya two term, nikuwa mrengo ya one term, mimi nakashifu mbaya sana, kwa sababu hii Kenya kila mtu ako na haki ya kutembea mahali popote. Raila Odinga amekuwa hii Kenya na ndiye amekuwa kingpin wa Waluhya. Hakuna siku tumepiga Raila kule Western. Hakuna siku Raila Odinga ameenda Mombasa akapigwa. Hakuna siku Raila Odinga ameenda Mount Kenya akapigwa. Inakuwa aje, Mr. Speaker? Wewe ukikuja na hiyo evidence utakuja uongee.
Oya, we Embakasi chapter.
Mr. Speaker,
Hiyo kelele inapigwa huko roundabout.
ni uchungu sana Mr. Speaker, na mimi nakashifu sana. Ni uchungu sana magoons kutuma kwa mahoteli kupasua hoteli. Hiyo hoteli haikuwa ya Mluhya, ilikuwa ya Mjaluo, na sio Mluhya alipasua, ni Mjaluo. Ndio maana walisema mnang'oa reli, Mkikuyu anapima chuma, anaenda na pesa. Spika, lazima tuelezane ukweli. Ujinga ikiingia mahali, tutoane ujinga. Na Gladys Wanga anawaweka kwenu sumu. Sisi Waluhya na Wajaluo tumekaa kushikana miaka yote. Sifuna amekuwa pale, mnadanganya ati Sifuna gari yake haikuguzwa, Natembeya gari yake ilichomwa 18 million. Yule mnini wa Bungoma Lusaka nani Wangamati gari yake imepigwa mawe ikapasuliwa. Huyo ni Mjaluo alikuwa anapigwa ama ni Mluhya? Mimi sema kwa kamera, mtu yeyote ana support one term, pita nayo. Mwenyewe alisema. Spika, tukiendelea na hiyo siasa, siasa ya ujinga, siasa ya upumbavu, siasa ya umalaya, mimi nataka nikuambie leo mbele ya kamera, mbele ya umma, mbele ya dunia mzima ya kwamba Gladys Wanga mumemsifu yeye ni mwanamke na nusu. Kama yeye ni mwanamke na nusu, akuje Western, kuje Western.
Order, order.
Spika, Spika, watu sio wajinga. Hii serikali ya Ruto hii, watu wake ndio wanamshikisha handball. Mtu anauliza ati Gladys Wanga kuja Western kufanya nini? Sana kampeni ya Ruto. Si ni mtu atutam. Kila umbwa ikule kwa mlango yake. Kila umbwa ikule kwa kaunti yake. Kila dogi na kuku kulisha kwa kaunti yako. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe, mimi peke yangu nimetosha kukunyorosha mbaya sana. Msione nyinyi Na nyinyi Mr. Speaker, msione nyinyi mumefika, watu si wajinga. Hizi kabila zingine zinaangalia. Leo hii Gladys Wanga anatamani kwenda kule Ukambani, ataingia aje?
Order, member. Order, member.
Head speech, kwa sababu Ong'ondo Kaluma ni mbunge. Kaluma, wewe sikia bwana, Kaluma ni mbunge. Opondo Kaluma, Opondo Kaluma ni mbunge. Ile kitu aliongea juzi ilikufurahisha wewe? Na mbona mimi nikisema Gladys Wanga kuja sasa tumkaribisha mnateta? Sisi Mr. Speaker, sisi Waluhya, sisi ni watu wa habari, salamu mrembe peke yake. Tunaomba pia Gladys Wanga. Jujana aliweka mtoto yetu the sixth president kwa msituni. Tunaomba pia Gladys Wanga akuje tumuonyeshe msituni ya Kakamega mahali inakaa. So nikimalizia Mr. Speaker, naomba mandugu zetu, na hii kitu nasemanga hapa kila siku Mr. Speaker, na sichochei nyinyi, mnaangalia Ruto two term, watu wa Nyanza wachache sana ndio mnaangalia two term. Watu wetu wa Nyanza na Waluhya tusiposhikana hii Nairobi, Ruto hana Mkalenjin hapa Nairobi. Raila Odinga alikuwa anaweka Waluhya na Wajaluo kwa table, ndio Mjaluo akuwe MP, Mluhya akuwe MCA. Hii ujinga tumeanza hii ya kutumiwa pesa hapa 50-50, uende ukule maragwe choma pale chini na unakuja kudharau hapa Waluhya. Ujue bila Mluhya Mjaluo hawezi kuwa MP, bila Mjaluo Mluhya hawezi kuwa MP. Hii ujinga tuachane nayo, muache hii upuzi. Nyinyi mumesoma. Watu wengine hapa Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna watu hapa wako na madigrii lakini hawatumii akili kufikiria. Before you talk, think twice. Useless.